Waziri wa Maji Juma Aweso ametoa kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa tenki la maji katika kata ya Nkome mkoani Geita, tenki ambalo litasaidia kusambaza maji safi kwenye maeneo ya kata hiyo kutokana na wananchi wa kata hiyo kuwa sasa kukabiliwa na changamoto ya kunywa maji ya ziwa Victoria ambayo hayajatibiwa. Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge wa Jimbo la Geita Joseph Kasheku Musukuma kuwasemea wananchi wake kupata shida kutokana na kuchota maji yasiyo salama ambayo yanatoka katika ziwa Victoria ambayo wamekuwa wakiyatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Ndio tunachota maji ya kunywa ya huu mji wote. Bahati mbaya tu umekuta watu wame mchana. Ukija asubuhi, ukija jioni ni foreni mpaka kule ya watu. Watu wote hapa tunakunywa maji haya, kinyesi kinakuja hapa hapa, kila takataka ya huu mji. Na huu ni mji mkubwa sana, utaenda kuona pale mbele. Kwa hiyo wala chanzo cha maji hakihitaji kufanya usanifu wa mwaka mmoja. Yaani hata mimi la sababu ukiniachia hapa ukanipa kama bilioni 2 hivi utakuta pameenea maji. Nje wote bungeni unaishia hapa. Sababu unanitaka maji ya baridi kabisa mheshimiwa. Unaona watoto maji ya kunywa hawana kupikia. Ndio hali halisi.
Kufuatia kilio hicho cha wananchi, Waziri wa Maji Aweso akaguswa na hali hiyo na kuamua kutoa shilingi milioni 300 ili kuanza ujenzi wa tenki kwa ajili ya kuwasaidia.
Mimi sina ngoja ngoja, ndugu zangu, sitaki tufanye bla bla maneno. Natoa milioni 300 waanze kujenga tenki, wananchi wa Nkome waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mhandisi wa maji wa mkoa njoo hapa bwana. DG huyu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi njoo bwana, na IDM njoo hapa. Nimetumiwa pesa kwa ajili ya kuidhinisha mfuko wetu wa maji wa mwezi huu. Kuna baadhi ya maeneo na kata naleta milioni 300 na mheshimiwa mbunge, ndani ya wiki hii pesa itakuwa imeingia. Hawana ngoja ngoja, shirikisheni viongozi, watu tenki mwende kulijenga la lita 300,000.
Nao baadhi ya wakazi wa kata ya Nkome, Bahati Gelvas pamoja na Ibrahim Marceli, wakaeleza hali ya upatikanaji wa maji na changamoto ambazo zimeendelea kuwatesa.
Upatikanaji wa maji kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana, ila kwa sasa hivi kuna baadhi ya mabomba ambayo yaliletwa hapo na sasa mradi wa maji, unaona tukaanza kuwa tunapata kwa kulingana na uchache wa maeneo ambayo yamepatikana, ila sasa hivi yanatusaidia. Sasa hivi yanatusaidia, tunaendelea vizuri, maji yapo yanapatikana.
Kiukweli upatikanaji wa maji wenyewe unakuwepo, japo kuna muda fulani una maji yanakata. Kuna muda yanakuwepo, lakini muda mwingi yanakata kwa mazingira fulani, hadi tena si mara unaambiwa mara si bomba limeharibika, si fulani pale linavuja. Kwa hiyo wanaenda kule wanachukua, baadaye wafanyaje? Wanawaita kule wilayani, wanakuja wanaziba zile sehemu, baadaye wanarudi.
Waziri wa Maji Juma Aweso amefanya ziara katika mkoa wa Geita ambayo imejikita kutembelea vyanzo vya maji na kukagua miundombinu pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Juventus Juvenari, endelea kuitazama Simamia TV.